But wange arrange. Juu cha ukiangalia vizuri wangepeleka kama kwa primary, unaona, at least wote tungekuwa tuna, hata wengine hatujui pastor alisoma verse gani, hatujui pastor alikuwa anakaa aje, wengine hata mimi sijui Shosho Chira sikumuona hapo mbele, yani vitu kama hizo. Wangepanga waseme hii ni tent ya familia, hii ni tent ya kanisa, hii ni tent si TikTokers wambea.
Ya TikTokers.
Hapo hiyo ni tent ya wambea wa TikTok. Hivyo at least ndio tukijua mahali shida inatokea sana sana kwa wambea, ndio ingekuwa na kelele wanawanyamazisha. Lakini tulikuwa tumechangamikiwa, yani wametuweka pamoja.
So Dem wa Facebook, kulingana na wewe, unaona approximately pesa ilitumika jana ni kama ngapi?
Jana kando na kuhaya hasi, tutoe ya hasi, tutoe ya hasi,
Sorry.
Songa tu mbele kidogo.
tutoe ya, but tuseme tu ukweli, hapo wale wenye walikuwa hapo wote hawakulipwa, ma MC wenye walisimamia tent juu wote ni ma TikToker. Tuanzie hapo, isikuwa walilipwa. Juu kitu ya kwanza tulikuwa tunafanya na roho. Kando na hata kufanya UMC, kufanya kupanga, walikuwa marafiki ya Chira. Kando na hiyo yote, mimi hata nikiona wakienda sana walitumia tu kama 100,000, 100K.
Out of hiyo yote.
Wanaweza kuwa walitumia 100K. Juu viti za kuhaya za plastic unaonanga unachukua kiti moja na 10. Na kama kiti ilikuwa 100, hiyo si ni ngapi? 10,000. Hiyo tutoa ya viti.
Hey guys, hope you're doing well. We are right here with the beautiful girl.
Yes.
Msichana anatetemesha mtandao. The only girl sahii mwenye anatetemesha mtandao, Dem wa Facebook. Tunataka kupiga story na yeye tujue ako aje. Tunaona mambo tu kwa mtandao ni mengi, but you know what?
Mambo inachemka.
Mambo imechemka, but Dem wa Facebook ni nani?
Mimi ni shtukazi.
Eh?
Shtukazi. Mimi hata familia yetu walisahau kama wako na mtoto. Sasa watu wengine wakinisahau kuna shida.
Familia yako ilisahau?
Yes. Familia yangu sometimes huwa wanasahau kama wako na mimi, sometimes niwakumbushe mimi ni mtoto wao. Yes.
Uko aje lakini?
Niko poa sana. Yeah, nimefurahi siku inaendelea kusonga, miaka inaendelea kusonga, nimeanza kutafuta at least na wanaume wenye wako na magari, hata kama ni makanika wako road test, lakini at least nimeanza kutongozwa na watu wenye wameimprove kwa maisha. Yes.
Kila kitu iko sawa?
Kila kitu iko sawa.
Haya, jana tulikuwa matanga ya Brian Chira, tulikuona pale, ulikuja kuwakilisha. Labda tuelezee kitu.
Lazima ningeenda hapo hivyo, mbea mkubwa lazima ningeenda. Na pia nilikuwa rafiki yake pia lazima singekosa. Yes.
Ukilikuwaje according to you, labda experience baro yote ilikuwaje? Juu ulishinda hapo mpaka siku ikaisha.
Tulishinda hapo sana sana, tulishinda njaa, lakini matanga ilikuwa vizuri. Matanga ilikuwa vizuri.
Ulishinda njaa juu ulikuwa unataka ukule. Kwa matanga mtu aendangi.
Wacha nikuambie hata matanga ya Waluya bila chakula heri wafanye online. Sisi Waluya wetu. Kwanza kwa matanga ya Waluya siku hizi unaona kwa entrance. Tunayanga hao catering hawa. Unakula before enda usikize ndio focus na pasta. Sasa Waluya tuliamua matanga bila chakula tunaifanyia online alafu pasta anaenda tukuzika. Yes. So matanga ilikuwa mzuri lakini haikuwa imepangwa vizuri sana. Anyway, congratulations TikTokers kwa kuarrange matanga, lakini kwa ground nayo mlituangusha kidogo.
Okay, tuelezee kulingana na wewe ulikuwa una expect hiyo matanga itakuwaje?
Kulingana na mimi nilikuwa na expect itakuwa the best arrangement. Kitu ya kwanza, watu walikuwa wengi. For me ningeona hiyo matanga ingepelekwa kwa shule fulani yenye kwa uwanja kama primary ama high school, wapeane hiyo uwanja juu watu walijaa. Alafu pia wenye walikuwa kwa department ya kupanga tent naye ni kama wajaendaenda matanga ama harusi, juu kwa kupanga tent walikuwa nje, walikuwa wameweka pamoja. Yaani watu walikuwa wamekusanyika kama hao mapasta watao vile wanahubiringi tunaenda CBD kukusanyika. Space haikukuwa, yani haikukuwa organized vizuri. Watu walikuwa wanafinyana, wengine wanataka kukaa mbele, wengine sisi mabackbencher wa maisha tukakaa nyuma. So kupanga nao wakupanga vizuri. Alafu juu watu walitoa pesa mingi, hata kama mimi nilitupa huko kwa 50 bob ama 10 bob, at least kidogo kidogo jaza kibaba. Lakini wangeweka at least red carpet, wangeweka red carpet. Hiyo pesa yote at least wangezika Chira kwa njia mzuri, wangeweka red carpet, wangechukua maviti, wangehaya viti. Juu watu wengi walisimama. Viti ukisabua sana zilikuwa zinafika 30, si kwa ubaya, lakini watu wengi walikuwa wamesimama. So kwa matanga kama hiyo wangeweka red carpet, wangeipeleka kwa uwanja, wangepiga chakula, alafu wangeweka maji na soda kwa wingi. Yes.
Chakula haikupikwa.
Maybe mimi hata sikukula juu nilitoka huko nimeshinda njaa. Chakula walipika ilikuwa cabbage na rice. Tulitunga hivi kwa laini. Tulitunga hivi laini iliisha kama wengine hata laini tujasonga.
Dem wa Facebook ulikuwa umeenda kwa laini kupanga kupewa chakula.
Nasikia tu imeisha. Si tunaenda kulia alafu tukukule ama juu tulikuwa tumeenda tukashinda huko, tulipanga laini. Mimi nimeshika imagine nimeshika sahani yangu. Mimi nashangaa laini mbona haisongi, kumbe chakula iliisha juzi. Hadi nikatupa sahani chini ndio watu wasijue nimeendea chakula.
But wanasema wengi wao walisema food haikuwa.
Food si ati haikuwa, ilikuwa kidogo.
Ilikuwa kidogo but wangepiga wangeweka unajua rice ilikuwa imepikwa kama zile za ushago, cabbage kama ya prison. Sasa at least wangetafutaka tu wapishi tu kidogo. Hata waweke tu kapilau kwa umbali, ile pilau yenye inanukanga pilau alafu ni mchele yenye ni ya wash wash. Kitu kama hiyo. Ile pilau mwitu.
So wewe unaona hii pesa yenye ilitolewa yote ilikuwa around 850, 850, but hiyo ingine si ni ya kununua nyumba ama kujenga.
8 million plus. Eh,
So unaona ni kama ilitumika vibaya ama
Kusema kweli ilitumika vibaya juu hiyo 850. Kwa mfano mimi hata 850 nimeishika kwa imani, lakini ingekuwa mfano mimi ndio napanga. Kwa mfano ingekuwa mimi napanga hiyo matanga, ningeipanga kama harusi.
Unasonga nyuma sana.
Juu wangeweka, imagine Otile Brown, brand kubwa ya Kenya, anaenda kwa meza hii, meza yenye iko na miguu nne kama kang'ombe, ile meza ya ushago. Na hiyo ndio meza pastor anahubiria, alafu Otile ana jambo juu ndio nini, wangeweka podium.
Perform.
Wangeweka podium, pastor asimame hapo juu, hata at least pastor ushago asimame kwa podium, wahubiri weke red carpet, wangepanga matendi kando vizuri. Yes, lakini mwenye ali arrange matanga ndakana aende benchmarking.
But should we say maybe due to unajua Brian Chira alikuwa na mafans wengi.
Sana.
Should we say maybe hata wangepanga still au mafans wange misbehave hivyo?
Kumisbehave tu lazima binadamu wa misbehave juu hakunanga binadamu sana sana wa Kenya kupata mwenye ako normal ni ngumu. Tuko wote abnormal. Sasa at least ukipata abnormal wamepatana lazima tu misbehave, but wange arrange. Juu cha ukiangalia vizuri wangepeleka kama kwa primary. Unaona, at least wote tungekuwa tunao, hata wengine hatujui pastor alisoma verse gani, hatujui pastor alikuwa anakaaje, wengine hata mimi sijui Shosho Chira sikumuona hapo mbele, yani vitu kama hizo. Wangepanga waseme hii ni tent ya familia, hii ni tent ya kanisa, hii ni tent si TikTokers wambea.
Ya TikTokers.
Hapo hiyo ni tent ya wambea wa TikTok. Hivyo at least ndio tukijua mahali shida inatokea sana sana kwa wambea, ndio ingekuwa na kelele wanawanyamazisha. Lakini tulikuwa tumechangamikiwa, yani wametuweka pamoja.
So Dem wa Facebook, kulingana na wewe, unaona approximately pesa ilitumika jana ni kama ngapi?
Ah, jana
Oh, sorry.
Sorry.
kando na kuhaya hasi, tutoe ya hasi, tutoe ya hasi, tutoe ya but tuseme tu ukweli, wapo wale wenye walikuwa hapo wote hawakulipwa, ma MC wenye walisimamia tendi juu wote ni ma TikToker.
Songa tu mbele kidogo.
Tuanzie hapo, isikuwa walilipwa. Juu kitu ya kwanza tulikuwa tunafanya na roho. Kando na hata kufanya UMC, kufanya kupanga, walikuwa marafiki ya Chira. Kando na hiyo yote, mimi hata nikiona wakienda sana walitumia tu kama 100,000, 100K.
Out of hiyo yote.
Wanaweza kuwa walitumia 100K. Juu viti za kuhaya za plastic unaonanga unachukua kiti moja na 10. Na kama kiti ilikuwa 100, hiyo si ni ngapi? 10,000. Hiyo tutoa ya viti.
Ah, 10.
Aha, endelea.
Wewe nyamaza, mimi ndio naenda matanga ama wewe? Haya, kama ni hizo mitambo, kama hizo ni mitambo ni za haya na 50K. Juu ushago hauwezi haya na expensive. Yeah, so mwenye ali arrange, mwenye alikuwa anapanga ndiye alikuwa na shida. Yes.
Okay, tungependa kusikia in regards.